Kwa taarifa zetu, mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Migawanyiko katika chama cha Jubilee kuongezeka huku simamizi ya chama hicho ikipendekeza naibu wa rais William Ruto avuliwe mamlaka ya naibu kiongozi wa chama hicho. Kamati hiyo inadai kuwa Ruto amekaidi maagizo ya Rais Uhuru Kenyatta na ya kusitisha siasa za mapema. Huyu hapa Francis Gachuri na taarifa kuhusu mparaganyo wa Jubilee.
Wingu la sitofahamu linaendelea kukigubika chama tawala cha Jubilee. Kauli mbiu ya tuko pamoja ikigeuka kuwa tulikuwa pamoja. Safari ya kuzima makali ya naibu rais William Ruto kama naibu kiongozi chamani iking'oa nanga.
The NMC has recommended to the NEC that the DP ceases to be deputy party leader after he opened the so-called Jubilee Asili offices that is reserved for him and his allies until such a time that this development of Jubilee Asili will be discussed at the NEC.
Sababu kuu ya uamuzi huu ni kikao alichoandaa Ruto hapo jana katika makao makuu ya chama kilichohudhuriwa na zaidi ya wabunge 30 wanaoshabikia azma yake ya kuingia ikulu mwaka 2022.
This country is more important than even this party. We pledge our support and loyalty to President Uhuru Kenyatta until the end of his term. And we will not countenance any attempted power grab as was witnessed yesterday.
Aidha, Tuju ameorodhesha msururu wa yale yanayosema ni Ruto kukiuka maagizo ya Uhuru Kenyatta ambaye pia ni kiongozi kuu, ikiwa ni kile anachodai ni pilkapilka za mapema za kumrithi Rais Kenyatta kupitia kampeni ya walalahoi dhidi ya walalahai, kuchochea migawanyiko chamani na kuwashawishi wabunge wanaoegemea mrengo wake kukosoa mipango na taratibu za serikali.
The deputy party leader, as a declared presidential candidate of 22, not out party headquarters as a official of his 2022 campaign at the center, intimidating of opponents of the staff.
Lakini katika hafla ya kumpa mkono wa buriani Esther Tergat, mamake mwanariadha mahiri Paul Tergat, taarifa ya Tuju ilizua hisia kadhaa.
It is not a private property. Jubilee is a party for hustlers, and we will go there not once, not twice.
Tuju is an ODM sympathizer. Umenishika hapo? He does not need to be in Jubilee. Ndiye yeye ameleta hii confusion yote katika Jubilee.
Sasa huyo mtu amemea kiburi, kichwa imepasuka na kiburi mingi, kwa sababu we started a journey of uniting this country. But if we have the likes of Murathe and Tuju giving lectures to the Deputy President of the Republic of Kenya, where is the truth in Jubilee if that is going to be the kind of party we are going to establish?
Hata hivyo, Ruto hakuligusia swala hilo, badala yake akazidi kurindima ngoma ya hasla.
Hatuwezi kukubali kuendelea kuongea mambo ya viongozi na watu wakubwa. It is time tuongee mambo ya wananchi ordinary wa kawaida na hasoli yao na biashara yao na kazi yao.
Migawanyiko chamani kiligeuza jumba la Jubilee kuwa mnara wa Babeli. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.